Wakifanya wakicheza kwenye uwanja wa Azam ambao nyasi zake ni nyasi bandia, kutakuwa na athari za namna gani? Kwa maana athari kati ya chanya na hasi kwa upande wao.
Bwana, yani mpira wa miguu hamna mambo ya bandia, nyasi bandia siku hizi nyasi ni nyasi original. Of course ina nafasi yake, lakini ni kesi ndogo sana sana, yani ndogo sana, ndogo sana.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri hizi carpets almost the same kwa maana ya sehemu ya kuchezea, kwa maana ya pitch ni almost the same.
Inaonekana haionekani
So
Najua hamalizi.
kitu kikubwa ambacho nakiona ni wao Young Africans kujua uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yaani ikichukua material inaonekana mechi yake
Nafikiri kucheza Mkapa ni nyumbani zaidi kuliko Azam Complex, kwa sababu uwanja wa Mkapa wao wanaofahamu vizuri kuliko uwanja wa Azam Complex, sababu hapa ndo kama uwanja wao wa nyumbani.
amemaliza.
Kwa hiyo almost wako nyumbani tu, hakuna hizo athari. Na hata Azam Messi anacheza hapa mara kibao tu anacheza hapa. Hata mwaka jana mechi yake nyumbani alileta hapa na Yanga, ndio ile ambayo alipoteza, lakini anacheza kwenye viwanja vya mikoani ambao pia ni nyasi original, sio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kesi ndogo sana. Hakuna excuse ya Yanga kupoteza kwa Mkapa afu akasema tulicheza kwenye nyasi original. Kwa hiyo nani atakuelewa? Yaani ndio Yanga imepoteza hapa na Azam, waseme sisi tumecheza kwenye nyasi asili.
Hapa
Hamna hiyo excuse, na hata kwa Azam hamna hiyo excuse. Viwanja vyote ni sawa tu, tofauti tu kwamba hiki hapo wanakimwagilia sana ili nyasi zake zikue, hiki huko hakimwagiliwi sana sababu nyasi zake ziko vile.
Kuna aina ya wachezaji pengine unataraji kuwatazama kwa jicho la tatu kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Faisal ya nataka kuona, nafikiri ndo ana story kubwa, anataka kutupa nini kwenye hiyo mechi. Tayari ameshacheza nao kwenye mechi ya kwanza kule. Unajua Fei wakati anarejea alikuwa kama anaanza kwenye level ya chini kwa sababu ya fitness level ya, kwa sababu muda mrefu alikuwa yuko nje.
Kabla
Sasa hivi kadri muda unazidi kwenda anazidi ku rise, anazidi ku rise. Kwa hiyo hiyo game ana kesi nayo, kwa hiyo atatoa sana uwanjani. Huyo hapo. Mwingine ambaye namtazama ni Abdul Sopu kwa upande wa Azam FC, mchezaji ambaye amekuwa akiwasumbua sana, amekuwa akiwasumbua sana Young Africans yule kiwa finest wa pili, amekuwa akiwasumbua sana Young Africans kwenye mechi nyingi, sio zote, mechi nyingi.
Young Africans. Sawa sawa.
Kwa hiyo huenda ikawa hii ni mechi yake nyingine, na nakumbuka kumbukumbu ya mchezo wa mwisho hapa aliwafunga hapa. Aliwafunga iliunganishwa ilitoka pembeni.
Mawili. Matatu. Ilikuwa 3-2 ile mechi.
Yes, kwenye ile 3-2 alifunga chuma mbili. Kuna moja alitoka huko akafunga pale, pa mechi ilipoisha nikaongea na mdogo wangu pale, ilikuwaje pale? Ah, bro za unyama. Anyways, hawa wachezaji wawili I wish to see them, lakini kwa upande wa Young Africans Pacome Zouzoua, yes, mchezaji ambaye ananivutia sana uwanjani. Max Nzengeli ambaye naye amekuwa akizunguka sana uwanjani. Kuna wachezaji fulani kwa Young Africans wamekuwa wakinivutia namna ninavyowaona wanavyocheza, akiwemo Khalid Aucho. Pengine Khalid ningemweka namba 1. Yes, na uwepo wake pale the tank, uwepo wake pale ana kumbukumbu na Khalid Aucho mwaka 2015 na Azam FC, yeye akiwa na Kogalo kwenye Kagame final hapa. Ile ina Khalid Aucho chini anakutana na Ninja kule, sio hapa juu yake kuna Shakava, kuna Meddie Kagere, kuna Olunga, Jaja Walusimbi. Gor Mahia dume ile yuko pale mzee Khalid Aucho alikutana na Himid Mao Mkami pakachimbika hapa. Ya, kwa hiyo ameshacheza nao Azam mara nyingi, anawafahamu vya kutosha, amecheza nao kwenye ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine kesho kama atakuwa kwenye fomu yake nzuri zaidi, basi patachimbika pale kati ya Faisal na yeye, kwa sababu Faisal automatic anakutana na Khalid. Khalid si ndio yuko kwenye media chini na Faisal ndio kwenye media juu, maana yake anakutana naye huyo.
Sawa sawa. Bato lake.
Afu Stephen Aziz Ki atakutana na Bajana huko Sospeter hapa chini hapa. Aisee, kitawaka hiyo mechi aisee. Sio kesho hapa. Inshallah tuombe uhai na nipo inshallah.
Saa 12 na nusu. Bwana, shukrani sana Gharib.
Ah.